Apewe punishment, aekwe kando kidogo, at least ndio watu waone something was done, ndio at least other referee watakuwa wanajua, nikifanya kitu kama hii itakuwa ni blunder, nitaekwa kando. Something really has to be done. Lazima kitu ifanyike, uchunguzi ifanyike, referee kwanza ikwe kando, shughuli ichunguzwe imalizike, alafu mambo shughuli iendelee ya kuwa referee.
Na kinachouma zaidi Kwalanda, wanasema watu wa Bandari kwamba walinyimwa bao kabla hili bao alijihesabika, na unamuona refa, nilikuwa napiga gumzo na Arocho, manake kweli refari ukiona, sijui manake hatujaonyesha, lakini ukiona kweli alikuwa amezuiwa, hakuona.
Kweli. Itawekwa hewani. Amezuia, hakuweza kuona.
Ndio nikawa namuuliza Arocho, lakini kama umeona hukuona usiashirie penalty. Lakini pia Arocho tukawa tunaangalia, je, ingekuwa the other way kwamba kweli ilikuwa penalty na hakupuliza kipenga, very dicey.
Usijaribu.
Yes.
Hapana. As in, a penalty is a very decisive moment in any football game. So you are not allowed to give it. That's why hata ukiangalia kwenye zile mechi za yule kule Europa, unapata kwamba before, unapata kama mchezaji ako offside, utapata yule assistant hata inua flag yake, atangoja bao ifungwe ili aweze kuinua. That points a finger to how our referees are trained. When are you supposed to blow that particular whistle to make that decisive decision? Hii inaelekea kwamba how we train our referees. It goes back to FKF. Tunatrain aje marefari wetu? Hapana, sababu referee pale hata yeye anajua hakuwa ameona alipuliza kipenga kwa sababu gani. It just boils down to the capacity building ambayo tunapatia wale marefari wetu, ama the training we give to our officials wale wana manage games. It shows kwamba huyu referee alipanic, ameona Mishira ameinua mkono, Mishira ako pale, oh, amenua, exactly.
Mishira was the assistant linesman.
Mishira amekuwa ni kama ndo VAR. Mishira alikuwa VAR.
But any player in such a situation, what do you do?
No, hapana, hatuna VAR.
Ungekuwa wewe ni Mishira, what do you do?
Kama we referee, do not be controlled by the players. You are the one in charge of that particular game. Do not be swayed by the emotions or actions of the players.
Lakini kwa Landa nachokisema wewe ukiwa ni Mishira, what do you do? Wewe unataka penalty bao, haina shida.
Sawa, unataka penalty as a referee, then that boils down to the training. No, that boils down to the training of the referees. Do not allow the players to control your decision making.
Mimi kauli nina kauli tofauti, lakini nitampinga kidogo Kwalanda. Referees training is universal.
Yeah.
Unaona wa marefari wetu hawa, they are not trained na marefari kutoka hapa Kenya. Marefari huwa wanatoka wale ma facilitators wao kutoka nje ya nchi, wanatoka mpaka nje ya bara.
Naam. Yeah.
But coming back to this, ningelipenda sana kuona,
Ndio hiyo tunaiona penalty yenyewe.
ningependa kuona assistant referee alitoa uamuzi gani. The problem na hii video, hatuoni assistant referee alisema nini.
Naam.
Tunaona tu maamuzi ya referee. Mimi ningelipenda
Ya, kuna the longer vision mpaka inapigwa penalty, lakini nafikiri siku hiyo waliokuwa wanapeperusha mechi Azam hawakutupa kamera ya assistant.
Inafaa
Je, aliinua ama hakuinua?
hapo sasa. Manake angemtegemea, manake pale tungeona kwamba kando tu na Mishira kuinua mikono yake juu, assistant referee labda pia aliinua kibendera chake.
Manake kweli referee angemtegemea sana assistant.
Sasa unapata referee kwa hiyo angle.
Hapo referee hata hakuangalia assistant.
Yes, lakini alipoturn, kwa mtizamo wangu, alipogeuka hivi kumuona assistant wake pia ameinua, ndio labda ningelipenda sana kuona uamuzi wa assistant referee.
Training of our match officials. It boils down.
Hii ilikuwa reaction tu.
Hakuna that's why referees are trained. That's why you Arocho we si referee na mimi si referee. That's why they are trained on that pitch to make very critical, no, Arocho, to make very critical decisions.
But unajua sawa,
Hapo alifanya makosa na anajua kwamba he was not supposed to react to a player's emotions on the pitch.
makosa inatendeka.
He was supposed to gauge the situation on the pitch, aangalie assistant wake, pia angalie ule fourth official na angoje, si ata make decision.
Na wajua tunazungumza tukiwa na mihemko, ni kama yale ya goalkeeper Shabana tukizungumzia wiki jana, ile alivyoshika panzi, na baada ya hapo tukaangalia takwimu, the best, the best, lakini siku hiyo hiyo moja.
Moja.
Sasa huyu bwana pia ni mwamuzi mzuri sana, unaweza ukasema it was a bad day in the office.
Ndio hapo nilikuwa namueleza. Hebu angalia hapo. Referee yako hata unaona akajaribu kuchungulia.
Hakuna, hakuona.
So that's why nasema let's give him the benefit of doubt.
But that's why Kwalanda is telling you, kama kweli you are not sure na hukuona ni penalty,
Don't.
Consult the linesman, yeah.
don't blow the whistle.
Sawa.
Don't.
You consult the lineman.
Sawa, mumesema vizuri. Ndio maana nimeeleza linesman hatujaona kauli yake. Na secondly, hii wazo ambayo mnasema kwamba umesema nini ile nilikujibu hapo awali. Tukiwa tunaongea.
Je, angekosa kupiga whistle na kweli ni penalty ya wazi, amewanyima Shabana, ingekuwaje?
Thank you. Thank you. Thank you. Si ndio hiyo nasema. Sasa unajua referee Hapa anaweza kuwa amefanya makosa. Lakini je, penalty ingekuwa ni penalty?
Na sasa refari kama huyu utasemaje?
Na kuna kona kick pia.
Angalia kona ile ilipigiwa watu sasa kama huyu na assistant yuko wapi?
Kona iko katikati ya uwanja. Arocho, wewe niambie seriously.
But the
What's happening?
Sasa pia unataka kusema
linesman, hii video vile tuliona huyo
Jamani.
Alafu ngoja na silo tu, mbona matukio yote yenye utata yanahusiana na Estadio de la Magodo?
linesman hata hayuko karibu.
Hapana, hii mechi haikuchezwa Kisikisi. Hii mechi lakini haikuchezwa Kisii.
Ai, ni Shabana, ni anasema inahusu.
Nisikize bana. Huyu hapa.
angalia Arocho, wewe angalia hiyo bao mpira iko
Ni Shabana.
Sawa, hii ni AP wanapiga kona.
wapi? Alafu
Tumesema tu ni matukio yanahusu Estadio de la.
Maishu hapa ni. Unaona hapa, sitamlaumu assistant referee, nitamlaumu referee, manake ni yeye ndiye alikuwa aangalie mpira ilivyowekwa.
ekidegme.
You can imagine Arocho, alafu AP wangefunga hiyo penalty.
Correct, my point.
Kona.
Correct.
Kwa kona alafu afunge bao. Wajua ndio vitu huwa vinaleta mihemko uwanjani na
Ingekuwa vipi? Correct.
Ama ndio maana alipiga hiyo firimbi, lakini hapana.
Ona.
walikosa tu wenyewe hata
Hata
That is hata mchezaji mwenyewe pia, huyu mchezaji
Ona vile aliiba.
ni mwizi,
pia, yeah, huyo mchezaji pia kuna vitu tu hata game next anafaa kuna huyu hata game next anafaa ikwe.
mchezaji pia ni mkora. Si vitu, ni mkora. Mimi nitamuita mkora.
Ngoja, Katela, you played football.
Yes.
Yes.
Mchezaji utatumia mbinu zozote ama vipi Arocho?
Huwezi mlaumu.
Hapana. Kuna kitu inaitwa
That's why kauleni.
Diego alifungia mkono. Likisabika bao.
sportsmanship. Kauleni hapo, ngoja hapa hivi ile situation ball iko in motion. Unajua hapa ni mahali watu wamesimama wanakugoja, weka ball chini.
Sikiza,
Pale ikiwa in motion hata Mbappe mwenyewe ashai.
Unaona, na alitumia mkono.
Kauleni.
Lakini hapo ball iko kwa
Hapo niko na wewe.
Yeah,
motion.
Hapo Katela is being unfair kwa huyu mchezaji.
as a player. Yeah, as a player.
Hapana.
Mchezaji amepata referee amelaza damu.
Take advantage.
Take advantage.
Two wrongs don't make a right.
No, there is no taking advantage.
Two wrongs don't make a right.
Football is governed by rules.
Hapana. Hapana,
That's
Yeah,
hapana.
why at that corner kuna hivyo, kuna hiyo box, kuna
I think watu wafuate sheria wa Mope.
Kwa Landa, nisikize.
hiyo arc. No, alikauleni, kuna hiyo arc.
Ngoja.
Sasa swali lako
Wacha nikwambie kitu. Kwalanda na Katela. Tumeona in football hata mchezaji anampiga mwenzake ngumi, alafu anajifanya hakuhusika. Kadi ikitoka anajifanya hakuhusika.
Hayupo.
You see kama ama hajagusa na amedai.
Ama hajaguswa katika box, anajipeleka chini.
That's why ndo tunasema anajifanya
You take advantage.
Sasa ngoja, hiyo ni kazi ya referee
wakati anapiga ngumi.
ndio tukisema, mimi nimepeana example, the ball ikiwa in motion na sasa zile ball imesimama amope on ni be a sportsman, eh?
wao. Yeah.
Watu wamesimama wanakuangalia. Sasa tuseme sasa hii referee angetoa kadi ampatie, angesema shida ilikuwa nini?
No, but kadi akipewa anastahili.
Yeah.
Manake ameiba.
Yeah. Umeelewa?
Unajua? Ndio nasema sports, alafu angeanza kulaumu nani?
Sasa wewe cheki ni ngoja.
Angelaumu nani baadaye?
Unajua ngoja, Katela alichokifanya huyu bwana akipiga hiyo kona haina tofauti na what Mishira did.
Hawezi laumu mtu.
Kwa kuashiria ni handball na anajua wazi ule bwana hakugusa.
Si handball.
Umejua? Hakuna football.
Mimi siwezi laumu referee ama mchezaji.
Hakuna. Tuache kuleta ugaidi katika soka.
Kwangu ball ikiwa in motion, there are some things mi hapa naona two different things.
That should be a rule number one. No.
Ball ikiwa in motion, anything can happen. In motion watu wako, kila mtu wako hivi hivi.
Sasa wewe ulikuwa unataka
Kwa sasa hapa ball imesimama ni kama wewe ukienda kwenye duka ya mtu upate yuko ndani, unasikia njaa, utaiba alafu useme
Ameiba live. Alafu unaanza umeiba switi.
Wewe
nilikuwa nasikia njaa, mwenye duka hakukuwa.
Ati, thank you for saying that.
tofautisha duka na
Pia ni biashara pia. Hapo huyu akomboka.
No. Hapana, tuseme kwamba kila mchezo uko na sheria zake na kila mchezaji anajua kwamba pale kwenye kona kuna arc imewekwa, weka mpira hapo kwenye
Discipline. Yes.
sa kuma.
arc, usiibe. No.